Mtu muhimu sana. Yeah.
Wakati unapata habari hizi ulikuwa sehemu gani?
Nilikuwa najiandaa leo, nilikuwa na shughuli, nimealikwa makumbusho ya Taifa. Kulikuwa kuna shughuli ya ndugu zangu The Chanzo, walikuwa na jambo lao la masuala ya digital media na ubunifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo nilikuwa najiandaa kutoka, lakini wakati natoka kupitia kwangu nikakutana na hiyo story na mimi nilikuwa sijaiweka bado, so nikarudi nikavua viatu nikarudi ndani. Si unajua sisi bado tulipo mic zipo pale pale, nikafanya ile story nika confirm, nikapigia simu watu wawili watatu. Kwa hiyo nilipata huo muda ambao natoka na nimechelewa kidogo kuipata. Hata story tuliipandisha tayari watu wengine walikuwa washaipandisha. Yeah.
Wewe ni legend kwetu, lakini pia Gardner ni legend zaidi yako. Mi nimesikia leo kama alikuwa anaumwa, alilazwa kabisa. We taarifa za kuumwa kwake ulikuwa nazo?
Well, so Gardner uzuri kwa waliokuwa wanamfuatilia wanajua kwamba alikuwa ana changamoto ya afya kwa maana ya muonekano. Unajua alikuwa amepungua kidogo, I think alikuwa anapitia kipindi fulani ambacho sio kizuri kiafya. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kwamba anaumwa, lakini nilikuwa sijui kama anaumwa hivyo shinikizo na hivyo.
Amelazwa, yeah.
Na ubaya ni kwamba, ubaya na uzuri ni kwamba Gardner amefanya kazi hata kipindi ambacho anaumwa ulikuwa unamsikia. So nadhani mpaka amekuja kulaza, but it was very serious. Kwa hiyo kulaza kwake nilikuwa sifahamu, nimekuja kusikia kwenye msiba huu, lakini wakati wote nilikuwa naona kwamba kaka alikuwa ana changamoto ya afya kidogo, kwa sababu ya muonekano ungeweza kuona kwamba hakuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kuna moment zozote ambazo mlikuwa pamoja naye enzi za uhai wake kwamba mlikuwa karibu kwa namna moja ama nyingine?
Bahati mbaya Gardner ni miongoni mwa wale role models wangu ambao sijawahi kuwa na ukaribu kihivyo. Mimi ukiniambia role model kwenye kujitafuta huku mimi nisha kuimba. Kuna ngoma inaitwa, yeah, watu wote tumechafua. Kuna ngoma moja inaitwa Nimesota, nimewataja Gardner, DJ Steve B, Fredwa,
Steve B ni marehemu pia?
Yes.
Oh, that's bad.
Bazi Mbakile. Lakini katika role model wangu watatu wote wameshafariki.
Oh, that's bad.
Gardner sasa hivi ndo huyu, pia Steve na Fred.
So sorry. Steve B.
Fred alikuwa boss pia. Yeah, Fred One mimi ndo alinipeleka RFA, ndo alinipa kazi.
Ah, Fred wa.
So he was my boss. So yeah.
And Nemeth.
Unaona, kwa hiyo hao. Lakini wote Fred nimefanya naye kazi, Bazi Mbakile nimefanya naye kazi. DJ Steve B sikuwahi kufanya naye kazi. Godin Gondwe sijawahi kufanya naye kazi, lakini tulikuwa close. Tunawasiliana na nini. Kwa hiyo katika hao role models wangu ambao sikuwahi kuwa nao kukaa nao na kuzungumza na hivyo ni Gardner. Too sad kwamba ilikuwa hivyo.
Sad, too sad.
Yeah.
So natamani kujua ni moment ipi ambayo unaikumbuka ya Gardner. Unajua sisi tunasikilizana, eh? Labda kuna kitu ambacho uliwahi kumsikia Gardner on air na kina click kichwani mpaka sasa hivi unakikumbuka.
Well, so kiukweli ninakuwa ngumu kutaja nini specifically. Unajua mtangazaji mzuri anakuwaga na moments zote, yani katika kila anapokuwa hewani is the best moment, kwa sababu huyu ni mtangazaji ambaye alikuwa na uwezo wa kusimulia kuhusiana na mti tu labda hii nguzo akaielezea kwa dakika 5 ukapenda anachokiongea. Why? Kwa sababu moja ya Mungu amemjali ya sauti yake, lakini pia ule uwezo wa kuongea, unajua kuelezea kitu, na ndio maana Gardner alikuwa mtu bora kabisa kwenye promotion ya matangazo ya au makampuni. Unajua makampuni yanalipa labda tangazo la simu au kampuni fulani la bia, wanalipa tangazo limerekodiwa, lakini kuna ile sasa ya kunogesha zaidi. So he was the best, yani katika watu bora kabisa katika sehemu hiyo, yeye alikuwa mtu bora. Kwa hiyo moments ni nyingi sana ambazo ni ngumu kuchoose ipi ambayo ilikuwa ni the best. So imagine huyu ni mtu ambaye nimemsikiliza kipindi ambacho sitarajii hata kama anakuja kuwa kwenye utangazaji.
Ukubwa huu hapa.
Ehe, unaona umemsikiliza, lakini bado pamoja hata na kwamba wakati huu mwishoni alikuwa na changamoto ya kiafya, lakini ukimsikiliza kwenye redio sauti ilikuwa iko vile vile proper kabisa, punch ile ile na mzuka ule ule. So like moments nyingi sana ambazo zinajirudia. Kinachozunguka kwenye mind yangu ni Just his voice.
Umemtaja kama moja kati ya role models wako.
Yeah.
Niambie kitu gani kikubwa ambacho tukikiona kwa Sky tujue amekitoa kwa Gardner, yani amejifunza kwa Gardner, anakipractice siku zote.
Well, I think ni kuwa articulate kwenye kutamka maneno, yani kuwa ukilitamka neno busara, unajua ramani, unajua yani neno unalitamka inavyopaswa, lakini pia punch na ule uwezo wa kubadilika kimawimbi, unajua unapokuwa unasimulia kitu like sio kama natangaza, lakini ninakusimulia kwenye safari fulani, kupeleka hapa na kutoa hapa na kupeleka hapa.
Unazingatia.
Kwa ule uwezo wa kulielezea jambo, Gardner ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nimeiba huo uwezo huo wa kudadafua kwa uzuri jambo na mtu akafurahi kusikiliza. Yeah, kwa hiyo ni hiyo pia hata mimi kuna mtu aishaniambia, I think Rick Media, Bwana Freddy wa jina aliniambia kwamba bana Sky, mimi hata kama unaelezea jina nini mti hiyo nimebeba kutoka kwake.
Mimi pia nakusikiliza sana, true
Yes, so unaona kwamba umejaliwa kuweza kukielezea hata nothing, lakini mtu akapenda kusikiliza.
akaona ni something.
Yes, so alikuwa na miliki hiyo talent pia.
Gardner ni baba mzazi wa Malkia Karen na ni moja kati ya watu ambao tunamuimagine yuko kwenye hali mbaya sana, kwa sababu tulikuwa tunaona babake anasimama sehemu kubwa sana.
Yeah.
Nitamani kufahamu labda kwenye promotion na nini aliwahi kukupigia simu pengine kwa ajili ya binti yake?
No, mimi mtu ambaye Karen niko naye karibu vizuri, kwa hiyo alikuwa anamaliza mwenyewe. Kwa hiyo promotion ya ngoma zake na kama anataka interview, Karen mwenyewe ndio tulikuwa tunaongea naye. Lakini nafahamu hiyo fact kwamba baba yake alikuwa pia anapambana kuweza kutafuta njia ya watu kusupport mziki wa mwanaye.
Connection na nini.
Kwa hiyo wale ambao labda Karen alikuwa hawezi kuamudu, basi babake alikuwa anachukua hiyo position. Lakini mimi Karen mwenyewe ndio alikuwa ananitafuta. And speaking of Karen, kiukweli hili ni pigo kubwa sana kwake.
Sana sana.
Hili ni mtoto mdogo, the only child kwa Gardner nadhani ambaye tunamfahamu, sijui kama kuna wengine.
Kuna mwingine alimtaja.
Okay, so lakini tunamfahamu zaidi ni Karen, so you can imagine ana ni pigo gani kwake, msiba mkubwa sana, unaanza wapi unaishia wapi. Kwa hiyo I hope wasanii watamsupport kwa hali na mali, hali na mali kwa maana ya michango. Unajua msiba ukifiwa ndo unajua kwamba msiba ni hela.
Na kumfariji.
Unajua kuna vitu vingi vinahitaji pesa. Kwa hiyo tutoe pole, lakini pia rambirambi ni muhimu zaidi, ambayo ni pesa.
Kwa kumalizia tu, wewe ni baba wa mabinti wawili, ya? Niko sawa?
Yeah.
Chochote ambacho unakihofia kuwaacha mabinti zako, ni kipi ambacho unakiogopa kwamba nikiondoka leo hii duniani mabinti zangu nitawaachaje kwenye hili? Ni kipi unahofia sana?
Yes, kiukweli hiyo ni hofu ambayo huwa ninayo. Na Mungu anijalie niweze kuwatengenezea msingi mzuri wa kusimama wenyewe wakati nikiwa hai, sio? Kwa hiyo nahofia kwamba wakibaki, unajua tumewahi kuona mifano kwa watu ambao labda wameondokewa na wazazi wao, namna ambavyo wana struggle, sio? Mimi kwa mfano pia nimefiwa na babangu nikiwa darasa la 6. Mamangu alikuwa, asante, mamangu alikuwa mama wa nyumbani tunasema. Kwa hiyo ilikuwa ni struggle. Kwa hiyo naelewa the struggle ambayo niliipitia. Kwa hiyo hofu yangu ni hivyo kwamba namuomba Mungu anijalie niweze endelea kuwepo na nguvu pia, watoto wangu ni wale mpaka wafike stage ambao wanaweza wakasimama wenyewe. Kwa hiyo na hofu yangu ni hiyo kwamba watoto wale ukiwaangalia baba yao hayupo, au mama yao hayupo, au mzazi wao hayupo, au mtu yeyote ambaye amefiwa, the struggle unajua, na sio ndugu wote ambao wanaweza wakabeba majukumu na wakayafanya kwa dhati kama ambavyo mzazi wake angeweza kufanya. Kwa hiyo ni hivyo, Mungu atujalie na wote ambao wana watoto wadogo watujalie afya ili watoto waweze kufurahia uwepo wetu mpaka ambapo watajitegemea wao wenyewe.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia.